Alright, mambo vipi, what's up? Ni Yes Wilonja tena hapa. Leo ni siku nyingine tumekutana na dada fulani mwigizaji mkubwa kabisa kambini Dzaleka na tutaongea naye. Mambo vipi dada?
Poa,
Mambo yanaendaje?
mambo yako shwari.
Kwa kupita pita hapa tumeona ya kwamba huko kwenye Royal Palace hapa una enjoy enjoy maisha,
Tunapoteza muda.
ni kupoteza muda. Vipi filamu unaendeleaje na kazi yako ya filamu ya uigizaji?
Kazi yangu ya uigizaji iko poa. Sema sasa hivi kambini madirekta wetu ndo wanapoa sana.
Wanapoa, kuna kazi nyingi zinazoendelea kufanyika lakini hauonekani. Shida ni nini? Umefukuzwa kwenye kazi au hautafuti kwenye kazi? Shida ni nini inayosumbuka mpaka usionekane?
No, nikisema madirekta wetu wanapoa sana, I mean hakuna kazi Dzaleka kwa sasa, yani wana sanaa Dzaleka wamepoa, yani hakuna kazi, yani wamepoa sana.
Wewe kama mwigizaji mkubwa una malengo ya labda kuandaa movie fulani ambayo unaweza ukashirikisha director fulani?
Kivyangu mimi malengo yanaweza kuwa yapo, ila kipato hakuna, yani hatuna sponsor.
So baada ya kukosa sponsor, unaona ya kwamba mtaikaa chini hivi au mtazima tu hivi mpaka mnafikia mwisho au itakuwa namna gani?
No, tutajaribu kuamka na kuamsha pia madirekta wetu, kwa sababu wao ndo viongozi wetu, wao ndo wanatuongoza, yani sisi tupo tu nyuma yao. Sasa wao wakikaa kimya, ina maana wanatuangusha hata sisi, ila tutajaribu, tutarudi tena tu.
Kwa nini muda huu usijaribu kuongea nao kutengeneza hili mambo yawe sawa ili mrudi tena kwenye pichi? Maana tunaona ni miaka 4 unaenda kwenye miaka 5 hauonekani hata kwenye movie yoyote ile. Na tulikuwa tumeshamzoea Suzi, Suzi, Suzi.
Tutajaribu kuongea nao.
Kwa filamu nyingi tunakujua kama Suzi. Je, ndo jina lako la kweli au
Ndo jina langu halisi Suzy Grace.
Suzy Grace?
Yeah.
Vipi, una familia?
Ndio.
Umeolewa au bado?
Nimeolewa na mume wangu ndo director wangu.
Oh, mume wako ndo director, ndio kwa maana umezima. So unajua muda mwingine anahitaji uonekane mbele ya watu, labda anaona wivu hivi.
Hapana. No, sio hivyo, kwa sababu yeye ndo aliyenifanya nifike hadi leo. Yani yeye ndo chanzo cha mimi kujulikana kama Suzy Grace. Bila yeye labda hata wewe usingenijua, hata wengine kwenye mitandao wasingenijua. Ya mume wangu ndo kipaumbele changu. Yeye ndo anataka jina langu liwe kubwa zaidi.
Hapo.
Yeye ndo anataka kila mtu anione.
Sasa.
Ya.
Mume wako anaitwa nani?
David Kalitumba.
Oh, Director David Kalitumba, hongera sana, umepata mume mzuri kabisa.
Asante.
Vipi akusumbui wakati mpo kwenye kazi? Maana kuna shooting zingine zinaomba uvae hapa hivi tumbo iwe wazi, akusumbui?
No, hawezi akanisumbua kwa sababu ni kazi yake. Anajua. Yeye ndo anapanga kila kitu. Sababu mimi ni mke wake ndo aje kunisumbua. Kazini ni kazini na nyumbani ni mume wangu.
Una malengo gani na movie? Maana umesema ya kwamba yeye ndiye aliyekuingiza kwenye industry au amekuingiza kwenye kazi hii au kwenye pichi ya kushuti, ukimaanisha kwamba sio wewe uliyejiingiza wewe mwenyewe. Una malengo gani na kuachana na mume wako? Wewe kama wewe una malengo gani?
Kuachana na mume wangu, kwanza mi binafsi yani kipaji changu ni uigizaji. Yani uigizaji ni maisha yangu. Kuachana na mume wangu, mimi najijua kwanza mimi ni mwigizaji, kwa sababu yeye ameniingiza kwenye kazi na nikakuja kugundua kuwa nina kipaji. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kupambania kipaji changu hadi mwisho.
Asante sana. Na hivi jinsi ulivyozima, unaweza ukaambia watazamaji watarajie nini kuona kitu kipya mnamo mwaka gani?
Mi cha kuambia watazamaji, mashabiki wangu, Suzy Grace nipo tu na kazi inakuja. Huu kimya wote ambao tumekaa tutaulipia kwa movie kali. Naomba tu msinisahau.
Labda kabla hatujaendelea, kwa hali ya kupenda kitu, ni kitu gani unachokipenda?
Mimi ninachokipenda ni mume wangu.
Unachokipenda ni mume wako?
Ndio.
Sasa. Kwa hali ya chakula, nini unachokipenda?
Kwa hali ya chakula mimi napenda ugali.
Na sombe.
Ugali na sombe. Kwa hali ya tamthilia ni msanii gani unayependa kutumika naye, uliye na malengo wakati ukimuona au wakati ukipewa nafasi ya kutumika naye utajisikia vizuri? Nje ya Malawi au ndani ya Malawi, msanii mkubwa.
Msanii mkubwa ambaye mimi ndoto yangu ni kutumika naye, hata sio leo wala kesho, ila ndoto iko hapo hapo. Anaitwa Sesi, ni Mtanzania.
Ni Mtanzania Sesi, anacheza filamu, ni mnene mnene hivi?
Mnene kwenye Zora, ile movie inapita saa 12 sinema zetu, anaitwa Zora.
Kwa kazi unayoifanya baada ya mume wako kuingiza kwenye industry, ulienda kwenye crew gani au kwenye kundi gani kilichokufunza kazi?
Yaani unamaanisha kundi nyingine?
Tofauti na unajua mume wako ni director kweli, lakini hana kundi la kufanya mazoezi, kwa sababu tunajua nyinyi wakati wanakwambia lia unafanya unaanza kulia ha? Kuna wengine wanakwambia cheka unacheka. Sasa wakati mume wako alihitaji wewe uingie kwenye industry, ni wapi ambako au ni kikundi gani ulichoingia ili akufunze? Ni crew gani uliyeenda kwa ajili ya mafunzo zaidi ili upate mwalimu, ili uwe chini ya mwangalizi ya mtu fulani ili ubobee?
Yani okay. Kundi ambayo nimeanza kutumika nayo ni Dzaleka Films Entertainment, na ndo kundi ya mme wangu. Sijawahi kuingia kwenye kundi nyingine,
Ukimaanisha ndio alikuwa anakuongoza.
ndiyo toka mwanzo hadi leo.
Ni changamoto gani unazozipitia na mume wako au ni kitu gani unachokichukia kwa mume wako?
Kitu ambacho ninachokichukia kazini au maisha binafsi,
Kitu chochote wakati mko nje ya kazi unachosema, huyu jamaa huyu ukipata nafasi huyu nitamzaba kibao.
ya kitu ambacho ninakichukia nje na kazi au kazini, sipendi wanawake kumzoea mme wangu.
Nje ya kazi. Ndio kitu ambacho
Yaani nikimwona tu mme wangu anachati wala anaongea iwe kikazi iwe kinini na mwanamke mwingine, yani mi roho yangu sijui nahisi basi.
Basi basi mama, basi. Ni nini ambacho unaweza ukamwambia mume wako muda huu popote alipo, au kama anakutizama kupitia Revolution Media, mwangushie neno moja.
Cha kumwambia mme wangu kipenzi David Kalitumba, baba wa watoto wangu, nampenda sana na nipo kwa sababu yake, yani maisha yangu yote.
Hapo sasa. Labda kuna mtu anaweza akahitaji kufanya kazi na wewe, akihitaji kufanya kazi na wewe, kuna sheria gani? Ni nani ambaye anahitajika kuonekana au kuongea naye?
Mtu akihitaji kufanya kazi na mimi, ndio maana nimekuambia kipaumbele changu ni mume wangu, yaani kila kitu ananisimamia mume wangu.
So labda kwenye mitandao ya kijamii unaitumia?
Ndio
Labda mtu akihitaji kukupa mawazo, kutafuta ili muongee, mbadilishane mawazo, akihitaji kukusapoti kikazi tofauti na mume wako, je, unaweza ukakubali?
kunisapoti ya naweza nikakubali, ila naweza nikamshirikisha mume wangu.
So akisema ya kwamba hitajiki kumshirikisha mume wako, hiyo nayo itakaaje hapo?
No, hapo anataka kunivunjia ndoa.
Hapo sasa bado hatujavunja hiyo ndoa. Kwa Facebook unaitwa nani?
Suzy Grace.
TikTok?
Suzy Grace.
Angusha neno moja kwa wale wanaokutazama, wafuatiliaji wa Revolution Media, wadau ambao walikuwa wakujui, waambie neno moja.
Neno moja la kuambia ni wasapoti tu kazi zetu, tunawapenda na tupo kwa sababu yao.
Mtazamaji wa Revolution, tulikuwa naye Suzy Grace, mwana filamu wa hapa kambini Dzaleka, mtu mkubwa kabisa, na amesema kwamba kama mizima ni kwa sababu ya support hakuna, lakini tuna matarajio kuona kazi hapa karibuni ambayo wataifanya, lakini hatujajua kama ni kazi gani, na inawezekana tukaiona kwenye TikTok au inawezekana tusione kabisa. So tuwe na matarajio ya kuona kitu kipya. Hupo nami mtangazaji wako S Ulonja, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Usikose kulike, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata leo mengi. Together.